Mabwana zetu ama mabibi zetu, tunawasilianaje? Because hawa watoto wanaona. Unaona, wakati nachapa bwanangu, mtoto wangu anaona. So kijana ataona hivi ndio tunafaa kuchapwa, msichana anaona hivi ndio huwa anafaa kuchapana, hivi ndio tunafaa kuishi. Tukienda katika masomo and a different way of life katika mashule kwa mfano, huwa tunaachia walimu waende wakafundisha watoto sexual reproductive health and rights. Wacha walimu wakawafundishe mambo ya ngono, wakafundishe vile mwili inaendelea kubadilika wakati wanakuwa teenagers, adolescents. Mimi kama mzazi tunaenda kazini, tunarudi jioni, tunaacha huyo mfanyikazi aendelee kumfundisha different values na maadili tofauti. So hatuchukui manani na to take responsibility kulea watoto wetu na kuonyesha hivi ndio tunafaa kuishi. Wakati pia tunaenda kazini na kwa njia tofauti tofauti ya kutafuta, tuna beba wanawake na wanaume tofauti, hakuna usawa. Kwa hivyo tunaona kwa mfano unaweza pata mwanamke akiwa pale kazini, unapata mwanamke na mwanaume wenye wanafanya kazi sawa, unapata mwanaume analipwa zaidi. Hakuna usawa. Generally ni kutokuwa na hiyo usawa ama kutokuwa na support systems za kusupport kila gender na roles zake. So kwa mfano mwanamke na mmoja amesema ni kwa sababu sheria hazikuwa implemented, hazitimizwi. So for example, katika ofisi tunafaa kuwa na pahali wanawake wanaweza kuja na watoto ama wanaweza nyonyesha watoto wao na vitu kama hizo, hizo hakuna. Unapata labda kuna aina, I mean, kazi nyingi yenye najua wanawake wamezaa lakini watapatiwa hizo 3 months leave. Mtu atapatiwa wiki 2 urudi. Kwa hivyo kuna hizi pressure zote na lack of socialization na support systems. Wengine hata wajui wanadhulumiwa. Kuna aina tofauti, hata Philip atakwambia tumeenda na kwamba utaenda na unaambia mtu hii ni dhulma, lakini hawaelewi. Atakwambia ndio bwanangu anipende lazima anichape. Wengine hata wanaenda wanaambia bwanake hujanichapa siku mingi, mbona kwani unipendi kweli? Yeah? Kwengine hata tulienda eneo fulani na tukapata chief, yeye hata alikuwa anashangaa tukimwambia ni makosa kuchapa bibi yake. Yetu huyu chief ndio utapata wanakijiji wanakuja kwake ili kutatua kesi. Kwa hivyo kuna vitu nyingi tofauti tunafaa kutimiza ili tuweze kuzuia, si peke yake kuwapo kuweza kutibu. Kwa nini pia nambari za wanaosuriwa wamezidi katika hizi miaka zinaendelea? Ni kwa sababu pia watu wameweza kujua. So there's a lot of also sensitization. Hiyo pia imeendelea. So watu wanajua nikidhulumiwa naweza enda nikapata matibabu. Shida ni pia wenye wanakuja wanatibiwa, unapata tu ni 10% hadi 15% ndio atafuatilia na kesi na polisi mpaka mwisho. Kwa hivyo pia wale wanadhulumu wanajua, nitachapa Alberta, ataenda tu atatibiwa ama na itaisha tu hivyo. So unapata kuna impunity.
Hata umetaja vizuri, kwa sababu nataka kujua kama mko na hiki kitengo maalum ambacho kinashughulikia hawa waathiriwa. Je, mnapowashughulikia kisha mnawatibia tu, mnawatibu wanaenda?
Kisha tunawatibu ndio, kuna ushauri, kuna organizations tofauti tunafanya kazi nao ndio waweze enda pia wakapate. Wengine utapata anakaa kwa ile ndoa, hapo mwanzo ulikuwa unaongea mtu anadhulumiwa kwa tu kwa ndoa, lakini anakuambia nitatoa wapi school fees, nitatoa wapi pesa ya watoto wangu ya kwenda shule. So kuna aina tofauti ya mashirika tunafanya kazi nao ndio waweze kusaidia, kama ni empowerment, kama ni legal aid, kama nini. Lakini shida ni kutoka miaka 18 kwenda juu, the most tunaweza fanya ni kupatia ushauri ufanye informed decision.
Naam.
Mtoto peke yake ndio tunaweza ingilia kati, tufuatilie na polisi, tufuatilie na aina zote. I mean,
Na unadhani kuna yeyote anachukulia maanani swala kama hili wakiwasilisha kesi kama hizo kwa polisi? Je, kuna hatua zozote zinachukuliwa? Huenda hilo ndio linasababisha watu hata wasipige ripoti.
Zubeda, hebu niseme ya kwamba hatua zinachukuliwa, japo unapoangalia sheria inavyotembea, nikisema hivyo, yatembea polepole, lakini huwa inafika mahali ambapo inatakikana. Kwa hivyo mashirika mbalimbali, tunazungumzia ile hali ya mahakama zetu kwa mfano, kuharakisha hizi kesi ambazo hasa sana za dhuluma za kijinsia, ili kumfanya mtu ambaye amedhulumiwa asije anakosa ile hali ya kutaka kufuatilia ile kesi, kwa sababu ikiwa ndefu sana Inamfanya anakosa ile moyo wa kuendelea nayo. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba sheria itekelezwe na ifanye kazi vizuri, kwa sababu Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo iko na sheria nzuri zaidi. Mwanzo ukianza na katiba yetu, hasa sana ile chapter ya 4 ya katiba yetu ambayo inazungumzia haki za kibinadamu kuanzia kipengele cha 19 hadi 59. Na unapata pale ndani kuna kipengele cha 28 ambayo inazungumzia mtu kutoshushwa hadhi yake na mtu kutodhulumiwa kwa sababu yeye ni wa kutoka ni wa jinsia fulani, kabila fulani, ama yeye anafuatilia utamaduni fulani ama jinsi alivyojivaa. Mambo kama yale ziko kwenye sheria. Kwa hivyo sheria sio shida, sheria tunayo. Kwa sababu hata wakati ambapo kama hatuna sheria kama Kenya, ukiangalia kipengele cha pili cha katiba yetu kwenye ibara ya 6 inasema ya kwamba wakati ambapo Kenya itatia sahihi sheria yoyote ya kimataifa, basi lile sheria linaweza likatumika katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sio ukosefu wa sheria, bali ni watu wajitokeze, waongee zaidi, kwa sababu tukipiga kelele zaidi, wakiongea zaidi, wale watu ambao wanadhulumu wengine, wahalifu, watachukuliwa hatua kulingana na sheria.
Naam.
Na zaidi ya mno, nikichangia ile malezi, wanaume sana sana sisi kama wanaume tunafaa kuchukua nafasi yetu katika jamii ili tuwape mashauri hasa sana wavulana, kwa sababu wanakuwa wanaume keshoe, na hao ndio watazidi kudhulumu wanawake. Kwa hivyo lazima tuwe mfano bora katika jamii, mfano wa kuigwa na watoto wetu, ili wanapokuwa watu wazima nao pia waendeleze ile mfano bora katika jamii.
Naam, Alberta, katika kauli za mwisho, kuna wale ambao wanajihisi ndio wanadhulumiwa lakini hawajui waende wapi, hawajui waripoti wapi. Wengine wanaogopa fedheha katika jamii, watu watawacheka, uliachwa na mume wako. Wengine wanasema mtoto sasa nitamwacha na nani? Unaona, heri uvumilie yale mateso. Kwa hivyo unapoona kwamba unadhulumiwa, unastahili kuchukua hatua zipi? Unafaa kupiga ripoti vipi? Na ni hatua zipi ambazo unastahili kuchukua ili kujikinga?
Unapoona unadhulumiwa, unaweza enda katika hospitali yoyote Kenya. Katika GVRC centers for example za Nairobi Women's tuko Hurlingham, Adams, Ongata Rongai, Kitengela na Nakuru. But unaweza enda hospitali yoyote. Unaweza enda pia kwa police station yoyote. Kuna mashirika kama kina PHIL na mashirika nyingi zingine zenye zinafanya kazi na zinaongea juu ya dhidi ya dhulma za kijinsia. Unaweza pia piga simu kwa hotline 1195 1195. Ni hotline ya Kenya yenye unaweza piga, ni GBV hotline. Kunaweza piga simu pia kwa 116 kama ni watoto wamedhulumiwa. So hizi, na ukiwapigia simu wanaweza kuelekeza wakuambie katika hiyo locality yako, kwa hiyo area yako unaweza enda kwa nani, ni either ni chief either ni nani, watakupigia simu ama wanaweza piga pia, hata wanaweza kufanyia kitu tunaita rescue. Hata Nairobi Women's inaweza kufanyia rescue, unapiga simu na wanaweza tuma mtu akuja kuchukue na akusaidie.
Hizi nambari hazina malipo.
Hazina malipo.
Hizi nambari hazina malipo. Alafu pia naweza ongelelea Gender Violence Recovery Center za Nairobi Women's Hospital, ukija kutibia ulipi chochote. Kwa hivyo ni sisi ndio tutaenda tutafute hiyo hela tuweze kusaidia. Kama si matibabu na kama si ushauri, kama ni saa zingine venye umesema nani atatoka vipi, kama watoto labda watahitaji na pahali wanaweza ka shelter for a period ama kitu kama hiyo, basi tunafanya kazi pia na mashirika tofauti tofauti
Oh, ukidhulumiwa ukija Nairobi Women's utashughulikiwa bila malipo.
bila malipo kama ni dhulma za kijinsia.
Na za kijinsia. Kwa sekunde chache za kufunga, wakati ambapo mtu anahitaji ushahidi, kwa sababu mara nyingi kesi zinatupwa nje kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi. Unahitaji ushahidi wa aina gani ili kesi yako kufaulu tunapofunga kabisa?
Ya ushahidi inalingana na aina ya dhuluma ambayo mtu ametendewa. Kama ni dhuluma za kingono, inamaanisha tunasema mtu asioge, na kama mavazi zile alizokuwa nazo, ikibidi azitoe, aziweke vizuri ili aziwasilishe kwa polisi waweze kuyaweka vizuri, kisha waziwasilishe kwenye mahakama. Na kama ni mtu ambaye amepigwa, unafaa kwenda kwenye police station, kisha uende pia hospitali, uchukue zile fomu za P3 pia zijazwe, na ingine inaitwa PRC, post rape care form, kama ni dhuluma za kingono ziweze zikajazwa ili iweze mtu aweze kusaidika. Cha mwisho ni kwamba sana sana dhuluma za kingono, wakati inapowasilishwa mbele ya mahakama, inakuwa sasa ni kesi baina ama dhidi ya mtu ambaye amedhulumu mwingine na nchi yote kwa jumla, sio tu kati ya yule aliyedhulumiwa na aliyemdhulumu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo watu yetu kuu ni kuomba watu tu wajitokeze waseme haya mambo ili tuweze kuyazuia, kwa sababu ukimwacha mtu bila kusema amekudhulumu, kesho atadhulumu mwingine na mwingine na mwingine, na hizi kesi zitazidi kuendelea.
Naam. Naam, nikiongeza la zaidi nitakuwa na haribu. Mshasema, tunatumai kwamba watu watafaidika na wataweza kuzungumza hata zaidi na kupiga ripoti hata zaidi ili kukatiza dhuluma hizi ambazo zinaonekana kuongezeka katika jamii. Jinsi ambavyo tumeelezwa, iwapo unaona unadhulumiwa, unaweza kupiga nambari 1195. 1195, unapiga nambari hiyo na kueleza kisa chako na uweze kupata usaidizi. Na iwapo ni mtoto amedhulumiwa, unapiga nambari 116, na nambari hizi zinakuwa zinapigwa bila malipo na uweze kupata usaidizi. Shukrani sana kwa kutuazima sikio tangu.